Ngojea, ngojea, hanja msingojee kidogo, sawa. Na TVET hii ya Likoni, mimi nataka nimshukuru mjumbe wenu Mishi, huyu Mishi Mboko hapa ameshirikiana na sisi. Hii TVET tumekuja kufungua leo ni TVET ambayo iko na courses na kosi ya muhimu ambayo inahitajika sana hapa Pwani ni kosi ya mambo ya refrigeration. Na mimi nataka niseme pongezi kwa watu wa Likoni, pongezi Likoni TVET kwa kuwa the center of excellence on matters to do with refrigeration technology and training in the Republic of Kenya. Hapa tayari tuko na wanafunzi 800. Na mimi nataka niwaulize wananchi wa Likoni na Mombasa, bado tuko na nafasi kubwa katika college hii ya kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wakiwemo wa Mombasa na Likoni wanapata mambo ya masomo na vile vile taaluma ambayo wanaweza kutusaidia kuendesha taifa letu la Kenya mbele, na wao wajipatie ajira na sote tufaidike katika ile manufaa itatokana na college hii. Na kwa sababu college hii ni muhimu kiasi hiyo, mimi nimekubaliana na mjumbe wenu, nimekubaliana na management ya hii shule ya kwamba hii shule ili ardhi yake isipotee, tunaweka fence ama ua katika college hii. Mnanielewa? Sikizeni. Mimi nimeambiwa ya kwamba kuna watu wale mabroka wa mashamba, wale maland grabbers, ati wamekuja hapa wananyemelea shamba ya TVET ya Likoni. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Likoni, nyinyi mabroka, maland grabber, muhame, kwa sababu kuanzia kesho tunaweka fence katika Likoni TVET. Na kabla sijaondoka hapa, tunaelewana jameni? Hii TVET ni mali ya vijana wa taifa letu la Kenya. Hii TVET ni mali ya watu wa Likoni na Kenya. Hatuwezi kukubali mtu mmoja akuje achukue shamba ya shule afanye iwe ni shamba yake ya kibinafsi. Hapa nimeambiwa ya kwamba kulikuwa na ekari 12. Hizo hekari 12, Regional Commissioner yuko hapa, watu wa security wako hapa. Mimi natoa milioni 10, kesho tuanze kuweka fence ya hii college. Ile kazi ambayo inatakikana hapa ni masomo, empowerment ya vijana wa taifa letu la Kenya kupitia masomo na taaluma watakazopata wakiwa katika college hii ya Likoni TVET. Watu wa Likoni tunaelewana? Munasema maland grabber wahame ama wangojee? Wahame wasihame? Wale wanasema maland grabbers wahame, nione kwa mkono. Basi hiyo ni public participation. Watu wa Likoni wamesema shamba ya shule ekari 12. Regional Commissioner, County Commissioner, I am giving you the resources to begin tomorrow to fence the land for this school ama this college, ili iwe ya manufaa kwa watoto wa Likoni, watoto wa Mombasa, vijana wa Kenya waweze kupata mahali ya kujipatia taaluma mbalimbali na masomo ambayo itawasaidia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Jambo la pili, watu wa Likoni mko? Likoni mko? Vijana, ngojea kidogo, hanjam ni nyingi. Sawa sawa. Mimi nataka niwaambie vile vile, Hapa Likoni ndio tuko na Dongo Kundu, ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Nataka mnisikize kwa makini bwana. Sawa? Ijumaa hii hapa Likoni, hapa Dongo Kundu, hapa kwa port, tunakuja kuweka sahihi na rais wa Afri Exim Bank mkataba ambayo sasa tutajenga special economic zone. Tutaanza safari ya kujenga special economic zone ya hapa Likoni, na pesa ya kwanza bilioni 30 tunaweka sahihi Ijumaa ambayo inakuja. Mambo ya Dongo Kundu tumekuwa tukiongea miaka nyingi, lakini sasa imefika wakati hapa Dongo Kundu tuwe na special economic zone, mahali tutatengeneza kiwanda, mahali tutatengeneza viwanda tofauti, ili vijana wa Kenya, Mombasa na Likoni waweze kupata ajira. Munanielewa jameni? Tuko sote? Jambo la tatu, mimi nataka niwaeleze vile vile, ili kuanzisha viwanda hapa Dongo Kundu, hapa Likoni, sitima ambayo inakuja hapa bado iko chini, na ndio sababu hiyo Jumatano naenda pale Mariakani, kwa sababu sasa tunataka kuunganisha stima ile inatoka Nairobi, ile inatoka Isinya, inakuja pale Mariakani. Sasa tumewapatia pesa bilioni 6.5 kulete ile stima kutoka Mariakani mpaka ifike hapa Dongo Kundu, hapa Likoni. Munanielewa my friends? Kwa sababu hii Dongo Kundu haiwezi kufanyika special economic zone, haiwezi kuendesha viwanda bila ya mambo ya stima. Tumeelewana? So hiyo mambo ya Kenya Power, mimi nitakuwa pale Jumatano ili tusukume ile stima iko pale Mariakani ifike hapa. Tunajenga transmission line, tunajenga base station ambayo itahakikisha ya kwamba hapa Likoni sasa inafunguka. Tumejenga barabara, tumefanya ile mambo ingine. Sasa ni nafasi ya kuanzisha viwanda, ndio nyinyi vijana mnaosomea katika shule hii ama college hii na vijana wengine wote waweze kupata ajira, tusukume mambo ya taifa letu la Kenya mbele. Likoni tumeelewana? Jambo la nne, muliona nilikuja kuanzisha mambo ya maji hapa Mwache. Hiyo program saizi imefika 35%. Program ya Mwache ni ilete maji hapa Likoni. Mimi naelewa ya kwamba hapa Likoni maji haifiki ya kutosha, na hatuna maji ya kutosha kuendesha ile special economic zone ambayo tunajenga hapa Dongo Kundu. Hiyo maji ya Mwache tumeweka pesa ya serikali bilioni 13. Tumeweka pesa ingine bilioni 12 ya mifereji, kuleta mfereji hapa Likoni, kupeleka mfereji Changamwe, kupeleka mfereji mpaka ifike Nguu Tatu kule ng'ambo, ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na maji ya kutosha watu kutumia nyumbani na vile vile ya viwanda, ndio tuweze kupeleka hii Likoni, tupeleke Mombasa na taifa letu la Kenya mbele kwa mambo ya maendeleo. Mnanielewa jameni? Mnanielewa? Mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nawauliza watu wa Mombasa, munajua mimi na Mheshimiwa Prime Minister Raila Odinga tulikubaliana tuunde serikali ya kuleta Wakenya wote pamoja. Hiyo serikali ya broad based ni serikali ya kuunganisha Wakenya, na mimi nimeamua ya kwamba siasa ya ukabila tutazika Kenya hii. Siasa ya chuki na migawanyiko tutafuta Kenya hii, ili Wakenya wote waungane, tuwe watu wa moja, watu ambao mambo yetu tunapanga tukiwa pamoja.
Watu wa Mombasa jameni, gavana wenu wa zamani ndugu yangu Ali Hassan Joho, si munajua yeye leo ni waziri wa mambo ya blue economy na mining, na anafanya kazi mzuri. Munasema tuendelee ama tuendelee? Munasema tuendelee ama tuendelee? Huyu mama wenu Mishi, si ndio? Huyu mama Mishi, ngoja. Huyu mama wenu Mishi ni mama msumbufu sana. Huyu mama ni msumbufu sana jameni. Mimi sina amani kule ofisini. Mara ananiletea matatizo ya barabara, mara matatizo ya stima, mara kuna shida ya sijui mambo gani. Huyu mama nyinyi ndio mmemtuma ama ananisumbua bure? Nyinyi ndio mmemtuma? Nyinyi ndio mmemtuma? Kwa hivyo ile anasema nifanye kabisa. Sasa sikizeni. Pia tumekubaliana na Ali Hassan Joho ya kwamba hii fuo la bahari letu hapa, the Indian Ocean, pale lazima tutoe mali ya kuendesha Kenya. Na ndio sababu hiyo tuko na mambo manne tunafanya huyu muungwana wenu Hassan Joho. Kwanza, tuko na bilioni 1 ambayo tunatengeneza landing sites kutoka Mwahepe kule Kwale, hapa Changamwe tunatengeneza landing site ingine ya shilingi milioni 255. Tunatengeneza landing site ingine Kilifi, ingine Tana River na ingine kule Lamu. Jambo la pili, tumekubaliana wakati tunamalizana na hiyo landing site, pia tumeweka college kubwa hapa ambayo inaitwa Namaret, ambayo itatusaidia kutrain vijana kwa mambo ya blue economy na kutusaidia kwa mambo ya hatchery, ndio tuweze kuendesha biashara ya uchumi samawati vile inavyopaswa. Jambo la tatu tumekubaliana na Hassan Joho ni kwamba tunanunua ile fishing boats ambayo tayari anaendesha mambo ya kandarasi. Tumeweka milioni 600 kununua deep sea fishing boats ambayo itasaidia vijana wa hapa Mombasa kwenda kuvua samaki mbali, ndio tuweze kuongeza chakula na tuongeze mapato kwa watu wa pwani, hasa vijana ambao wako pwani hii. Hiyo kazi yote tumesema tunataka ikamilike kabla ya mwezi wa 8 mwaka huu, ndio hapa tuweze kusonga mbele. Watu wa Likoni, jameni, mnasema tuendelee hivyo? Tupange maendeleo ya Kenya. Siasa ya ukabila mnataka ama hamtaki? Siasa ya ukabila mko na haja? Siasa ya chuki mko na haya? Siasa ya chuki mko na haja? Kwa hivyo tuungane. Wale wanasema tuungane, jameni, kwa pamoja nione kwa mkono. Basi, kwa sababu bado mimi niko na shughuli, mimi naenda kule Changamwe, tuko na program ya affordable housing na mambo mengine. Tuko pia na barabara ambazo tunazijenga hapa Mombasa, kwa sababu barabara ni muhimu, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Mombasa, watu wa pwani, wakati tunapanga mambo ya kwenda mbele Kenya, hapa pwani haiwezi kubaki nyuma tena. Mnasikia vizuri? Watu wa pwani hii kwa muda mrefu walijihisi ni watu wamewachwa nje, ni watu wamewachwa nyuma, ni watu wamebaguliwa, ni watu wamesahaulika. Mimi nataka niwaeleze, hii ndio nafasi yenu watu wa pwani kujumuika na Wakenya wengine. Hamutasahauliwa tena, hamutabaki nyuma tena, hamutabaguliwa tena. Tutatembea tukiwa sote pamoja kama wananchi wa taifa moja la Kenya. Mnanielewa jameni? Tuko pamoja? Mwisho, wacha niseme jambo la mwisho.
Hapa pwani bado uskwota inatusumbua sana. Munajua mambo ya Waitiki hapa karibu, si ndio? Vile tulifanya Waitiki, na mimi niliwaahidi watu wa pwani, hii ndio serikali itatatua jambo ama tatizo sugu ya mambo ya uskwota na mambo ya ardhi katika taifa letu la Kenya. Sababu hiyo nimekwisha kubaliana na viongozi wote wa pwani. Wao wananipatia priority list. Wakinipatia priority list, tayari pesa ya kulipia ile absentee landlords na tuwapatie mashamba yenu iko tayari. Kwa hivyo we have completed the program. Your leaders will give me the priority list and we are going to sort out the problem of land in this Coast Province ama pwani mzima, ndio tuweze kutembea tukiwa pamoja. Ndugu watu wa Likoni, jameni, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nawashukuru sana. Wacha nichukue nafasi hii. Niko na viongozi wengi hapa jameni. Si mnataka kuwasikiza? Mko tayari? Mko tayari? Wacha nianze na naibu wa rais, anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Awasali.
Mumesikia rais amekuja hapa ili kuendelea kutimiza ile ahadi alitoa wakati wa uchaguzi. Alisema atabadilisha uchumi wa kila mahali ikiwemo hapa kwa Pwani. Ndio umeona ameongea mambo ya blue economy, mambo ya mashamba na mambo ya barabara na vile vitu ameongea hapa, ikiwemo mambo ya special economic zone. Jambo la pili, rais amekuja hapa kwa sababu ya TVET hii yetu ya Likoni. Nishukuru mheshimiwa wenu kwa kushirikiana na serikali ili hii TVET ijengwe hapa, kwa sababu ujuzi ambao vijana watapata hapa utawapatia ajira na watakuwa wananchi wa kutegemewa katika siku za usoni. Kitu ya mwisho, rais ametuambia kwamba ili tuwe na umoja wa kitaifa, yeye na Mheshimiwa Raila Odinga wameamua kuunganisha nchi yetu ya Kenya. Sasa mimi nataka niwaulize, mungetaka Mheshimiwa Rais waendelee kufanya kazi na Mheshimiwa Raila Odinga? Waendelee wasiendelee? Mnaunga mkono broad-based government ya William Ruto na Raila Odinga na Hassan Joho na Mishi Mboko na Salim Mvurya? Wangapi wanaunga mkono broad-based? Bas, sasa wacha nimuite ndugu yangu Ali Hassan Joho.
Likoni oye! Likoni mambo! Muko ngangari, muko ngangari kinoma. Mheshimiwa Rais, mimi kwanza nataka kutoa shukrani. Mheshimiwa Rais, nataka kutoa shukrani kwa matembezi yako hapa Likoni. Nataka nikwambie yale yote ambaye umeyasema, ambayo yako chini ya wizara ambaye mimi naongoza, na kuhakikishia amri yako ya kwamba zimalizike kabla mwezi wa 8, zitamalizika bila wasiwasi. Mheshimiwa Rais, umesahau kuambia hawa kwamba umewajengea soko hapa, soko la samaki hapa umewajengea hawa na pesa ingine mingi. Mimi nataka niwaulize watu wa Likoni na niwaulize ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, nyinyi, sisi tuko ndani ya serikali sahihi, si ndio? Mnataka tutoke? Tutoke? Tukae hapa, tukwame ndani ndani. Mwenyezi Mungu awabariki.
Wacha sasa nimuite Waziri Salim Mvurya Akuja tusalimie. Wapi makofi ya Waziri Salim Mvurya?
Likoni hoye! Likoni hoye! Na Ruto hoye! Na Mishi hoye! Asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wote, pongezi sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu wiki hii hapa Pwani mambo ya maendeleo itaweza kuimarika, kwa sababu miradi mingi utafungua na miradi mingi utaweza kuzindua. Mheshimiwa Rais, jambo lingine la mwisho, sisi tunaunga mkono wakati wewe unatengeneza serikali ya broad-based katika Kenya. Serikali hii ya kujumuisha kila mtu itaweza kuleta uthabiti katika nchi yetu, itaweza kuimarisha maendeleo na uchumi. Na Mheshimiwa Rais, wewe ulichaguliwa na Wakenya, hakuna mwingine yoyote anaweza kukukataza kuzuru eneo lingine la Kenya, na tunakemea hiyo kauli ambayo mwingine anasema ati rais asikanyage kwingine. Rais kanyaga Kenya na Wakenya tunakuunga mkono. Asante sana.
Asante sana. Naomba sasa tumsikize mbunge wa Likoni Mishi Mboko.
Haya, asanteni jamani, watu wa Likoni mupo? Mbiu ya mgambo ikilia huwa ina jambo, na jambo lenyewe ni Daktari William Samoei Ruto. Leo amekanyaga katika TVET ya Likoni jamani, na Waswahili wanasema mgala muue, lakini haki yake mpeni. Haya, sasa hivi tu tumekuwa hapa, milioni 10 inatolewa. Kweli si kweli? Sasa hivi amri imetolewa ya kupata computers, amri imetolewa ya kuweka perimeter, amri imetolewa ya kutengeza taasisi with other classroom. Jamani, twataka nini? Mimi nataka nimwambie William Ruto, wanasemaje? 225, 226, 227, 228, 229, 230, 231, 232. Wapi kelele ya Daktari William Samoei Ruto? Mheshimiwa Rais pamoja na makamo wako. Nyamazeni, nyamazeni Morio, nyamazeni, nyamazeni tusikie maneno. Itifaki zikizingatiwa, mimi nataka niseme Mheshimiwa Rais, tunakushukuru watu wa Likoni. Tuko na Dongo Kundu bypass, tuko na special economic zone na watu 98% wamelipwa, imebaki 2% only ambao wako na matatizo kidogo yanasuluhishwa. Watoto pia tumepatiwa kupitia KPA, wanasoma skills hapa katika hii taasisi na taasisi zingine za kiserikali. Mheshimiwa Rais, hapa Likoni tuna market under Waziri Joho na Abdulswamad Sharif Nassir, market ambayo imejengwa kupita.